Kunaweza kuwa na vituo vingi, lakini Yanga Soccer School inakupa njia sahihi wewe kama mtoto kufikia career yako ya kwenda kuwa kwenye professional footballer, kuwa mchezaji wa soka la kulipwa, njia sahihi. Na ndio maana ukiangalia hapa CEO amegawa hizi umri katika maeneo matatu. Kwa hiyo Yanga Soccer School itakuwa na maeneo matatu kwenye umri. Kuna watoto chini ya miaka 11, kuna watoto chini ya miaka 13 na kuna watoto chini ya miaka 15. Ukizingatia 11, 13 na 15.
11.
Ukizingatia tayari Young Africans tunayo timu ya chini ya miaka 17 ya vijana, tunayo timu ya under 20 na tunayo senior timu yetu. Maana yake tunampitisha mtoto katika njia sahihi kuelekea kwenye career yake ya soka la kulipwa. Sasa wazazi wengi kuzungumza nao, wana ndoto watoto wao wacheze mpira, lakini ile elimu sahihi ya mtoto wake kucheza mpira, lile eneo sahihi, kwa sababu unapozungumza umri wa miaka 11, miaka 13, unazungumza mtoto ambaye inabidi apate maarifa sahihi, kuwe kuna eneo sahihi kwenye usalama wa huyo mtoto, kuanzia security yake, afya yake na kila kitu mzazi anapompeleka huyo mtoto. Kwa sisi tumetengeneza soccer school hii kwa kukata hizo age. Kwanza tunakwenda kuweka maarifa sahihi kwa hawa watoto. Kutakuwa na mtaala sahihi wa elimu ya mpira kwa chini ya miaka 11, miaka 13 na miaka 15. Lakini namba mbili, Young Africans Sports Club, taasisi hii kwa ukubwa wake na heshima yake, itamuhakikishia mzazi vitu vikubwa vitatu. Ukiondoa mtaala sahihi, vitu vikubwa vitatu vipata hapa kwenye Soccer School. Kwanza, taasisi yetu ni taasisi inayoheshimika, ni credible institution, sio taasisi tu ya kawaida, ni taasisi ambayo wameshapita watu wengi wakafanikiwa kimpira. Ni taasisi ambayo imeshasaidia watu wengi kwenye football wakafika katika career za mbali. Achilia mbali wachezaji tu ambao mnaona watamba Afrika, wako wachezaji ambao wamepita Yanga wametamba pia barani Ulaya. Maana yake ukimleta mtoto wako kwenye Yanga Soccer School, number 1, utamleta kwenye taasisi inayoheshimika.